Kisha watu kwa sababu ya mema, hiyo haitokani na Mungu. Ingawaje Biblia inasema kwamba hata hii iliyopo imeamriwa na Mungu. La mamlaka yoyote huwekwa kwa shughuli ya kumsaidia Mungu kazi. Na Mungu ni nini? Mungu ni matendo mema, shetani ni matendo mabaya. Unapoona ni kiongozi lakini ni fisadi, huyo jua ni shetani. Na ndio maana watu wa Mungu wapo kwa ajili ya kuondoa uovu duniani, kuukomesha uovu duniani. Ingawa siku zote watu wa Mungu walipojaribu kukomesha uonevu duniani, basi waliinuka watu na kuwafyeka wao. Biblia inasema ikiwa mwenye haki ataokoka kwa shida, mwovu ataonekana wapi? Ni afadhali kuteswa kwa sababu ya mambo mema kuliko uteswe kwa sababu ni kibaka, kwa sababu ni jambazi, kwa sababu ni fisadi, ni mla rushwa, ni una honga honga ovyo, we mambo yako nayaendesha kwa fitina fitina na uharibifu. Sasa nikwambie kwamba Biblia katika Warumi 13 mstari wa 13, sikilize wewe unayesema tiini mamlaka. Yaani Biblia tunaijua vizuri, na ndio maana unakuta siku zote hatujawahi kuvunja sheria. Siku zote. Warumi 13:3, kwa maana watawalao hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, kwa sababu ya kumkosoa mtu ili azidi kuboreka. Hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema. Na Biblia inasema unataka usimwogope mwenye mamlaka, tenda wema nawe utapata kibali kwake na sifa njema kutoka kwake. Sasa inawezekanaje Mbarikiwa kafanya kosa gani kiwango ambacho anapelekwa jela kufungwa, alafu kwa kikosa ambacho hakieleweki? Sikiliza nikwambie, Mbarikiwa kashughulikia usajili siku ile, yupo ofisini kwa msajili anashughulikia usajili. Ni siku ambayo mtoto huku nyuma kawa anakufa. Mbarikiwa hajamuona mtoto wake wakati anakata roho kwa sababu yuko ofisini kwa msajili anashughulikia usajili. Alafu huyo mtu unaenda unamfungulia kesi baada ya kuona wiki moja tu mtoto amefariki, unafungua kesi. Alafu leo hii unamhukumu miaka 3. Mimi niwaambie, mamlaka yoyote inayofanya kinyume na ubinadamu, hiyo sio mamlaka. Mamlaka yoyote inayofanya kinyume na utaratibu wa jambo jema, hiyo sio mamlaka. Huwezi ukasema nataka kumkomoa mtu, yaani huyu nataka nimkomoe kwa sababu anajifanya jeuri. Jeuri katika yepi? Unataka wote tuanze kuwa majambazi? Au mnataka kutimiza kauli iliyowahi kuzungumza Chalamila kwamba sasa wote tukiwa watakatifu, nafikiri askari polisi watafanya kazi gani? Kwa hiyo mnataka wengine wafanye hivyo ili wabaki waovu ili askari polisi wawe na kazi. Kwani wizi umeisha? Jiangalieni kwenye nafasi zenu huko. Maafisadi wakubwa wakubwa, majambazi wakubwa kabisa, wala rushwa wakubwa wako bizi, wanaendelea na maisha, lakini vibaka wa kuku ndio wamebaki ndani, wasio na makosa ndio wanapelekwa ndani. Kama Mbarikiwa hana makosa, kawekwa ndani kwa sababu ya kukosoa wewe ambaye ni fisadi, kupitia vitu vingi unavyovijua wewe, sio kwa kosa hili tunaoliona wewe. Kama ungemfunga kwa kosa la usajili, kuna misikiti mingi sana haijasajiliwa, kuna makanisa mengi sana hayajasajiliwa. Kwa nini? Na wameendesha hiyo huduma yao wameendesha miaka mingi ya kutosha, lakini hawana usajili. Mbarikiwa tu ndo ameonekana kwa sababu anakosoa, amepinga bandari, kwa sababu amepinga uonevu, amepinga vitu mbalimbali. Basi huyo mtu kumkamata haraka haraka na kumweka ndani kwamba anapingana na mamlaka, anapingana na uovu. Na ndio maana siku zote maisha yetu yanakwenda kinyume na mtu mwovu. Mwizi siku zote hawezi kufurahi akikwambia ndugu yangu kuna dili pale tukafanye hiki, twende tukafanye hiki. Ukikataa, mwizi anaanza kukuchukia kuanzia wewe uliyekataa. Kwa ina maana hapo tumaanishe kwamba serikali inaunga mkono uovu kwa mujibu wa hii kesi ya Mbarikiwa. La sivyo wote waende ndani. Kama kweli hamjapinda pinda maneno yenu, wote waende ndani hao.
Ambao hawajasajili makanisa, mashehe kwa wachungaji waende ndani. Lakini kama sivyo, mtoeni haraka, huyu hana hatia. Yaani hiyo ndo kazi yake jamani, ndo kazi ya kupunguza uovu duniani. Wengine waacheni, wako hivyo hivyo, shughuli yao ni hiyo hiyo ya kuondoa uovu duniani, dhuluma na uharibifu. Yeremia alitupwa kwenye shimo kwa sababu ya kupiga kelele aondoe dhuluma na uharibifu. Ingawaje ikawa shida kwa wachungaji kwamba anawatukana wachungaji, anatukashifu, anafanya hivi. Mwangalie Yeremia, walioenda kumshtakia ni akina nani? Ni wachungaji hao walienda kushtaki, wakaungana na serikali kwamba hebu twende jamani, kuna jamaa huku, huyu anajifanya yeye ndo yeye. Kwa hiyo unamweka ndani ili kumkomoa mtu kwa sababu ya jambo jema. Siku zote naongea kwamba viongozi ndio wa kwanza kabisa kuvunja sheria za nchi kuliko wananchi, lakini sheria wanasomewa sana wananchi kwamba kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria wanasomewa wananchi na wanawekwa ndani, lakini viongozi wao kwa mujibu wa sheria haiwahusu hata siku moja. Ingekuwa vinawahusu tungeona watu wengi wako ndani, kwa sababu watu wa kwanza kabisa kuwa na michepuko ni viongozi. Watu wa kwanza kabisa kula rushwa ni hao hao walioko huko. Watu wa kwanza kuwa mafisadi ni hao hao. Watu wa kwanza kuwa majambazi sugu wa nchi ni hao hao. Kwa hiyo unapomweka mtu ndani eti nataka kumkomoa Mbarikiwa kwa sababu yeye anajifanya anajua sana kusaidia watu wengine, mimi nikwambie ni afadhali kuteswa ukiwa unatenda mema kuliko unateswa huku kweli ni fisadi. We moto unakuakia. Unakuakia, unakuakia. We twende, twende mbele, yani twende, yani twende, twende, twende. Kwa sababu binadamu mnashindwa kujifunza jambo hata kwa mambo ambayo yanaonekana, unashindwa kujifunza jambo. Wewe kila kitu unajua ni mzaha tu, kila kitu unajua mimi nina mamlaka yote. We ndugu, siri zinafichuka zinakuwa hapa zote, mwenendo nani, shughuli zote zinaweza zikafichuka zikawa hapa. Alafu wewe unajua umejificha kwenye kona sijui gani. Mimi niwaambie ni mwacheni Mbarikiwa. Mwache afanye shughuli yake ambayo Mungu kamuita. La sivyo msipite kinafiki, kwanza kuleta hila nyingine na kuleta makosa mengine ambayo hayapo. Mnaanza kumfunga wakati mna makosa yenu ndani ya mioyo yenu, kuna kitu amewakera, alafu wewe unaanza kuzunguka. Nyie si mko kwa ajili ya shughuli ya kimungu? Kama mko kwa ajili ya shughuli ya kimungu, kwa nini usije kwangu tu mama, mimi hapa mama? Unakuja unasema sasa, kwa sababu mimi ni serikali, nataka nikuue kwa kosa 1, 2, 3. Unamaliza basi, unaua unamaliza, kuliko kwanza kudanganyishia, unamfunga kwa kitu kingine wakati unachotafuta ni kitu kingine. Tayari nia yenu mbaya ishajulikana toka zamani. Kwa hiyo unafiki ni mbaya. Siku zote unaipenda unafiki na wewe utakuja kugeukwa na kuhurumia ndugu. Na mamlaka yako itaanguka tiki tiki. Haijalishi mimi hapa ni nafsi mbili. Mtu huyu hapa, boksi hili, alafu kuna mtu ndani. Yule mtu wa ndani ananisukuma nifanye wema ili nisimwathiri hili ni box la nje. Sasa hili latoeshwa siku yoyote, lakini huyu hafi hata siku moja. Kwa hiyo nikisema nipo, nipo, ujue yani nipo siku nyingi, na ndio maana unakuta wokovu hayupo. Lakini wokovu kazi zake zinaongea, ina maana bado yupo. Kazi zake zinaongea mpaka leo. Tunapowazungumzia kina Mandela na ule ukombozi wao, basi zinaongea ni kazi. Ukiongea Nyerere zinaongea kazi, ukiongea Magufuli zinaongea kazi. Kwa hiyo huwezi kumuua mtu na kumchafua mtu ukajua hapa ndo namkomesha, hapana. Ila wewe waweza ukafa na jina lako likafa tiki tiki, usisikike kabisa kokote zaidi ya mahela na midhambi uliyoifanya. Mwacheni Mbarikiwa.
Hili ni swali tunalojiuliza kwamba Mbarikiwa alikosea kipi kati ya hivi mpaka apewe adhabu ya kufungwa miaka 3 tafikiri jambazi. Je, ni hiki?
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Kweli inawezekana hicho?
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Sidhani kama ni hicho kweli.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni mama.
Hebu tuambie, eti ni kweli?
Jamani, sijui, sijui lolote, sije niingiza kwenye shida, sijui.
We mama, au ni yale maneno aliongea mkuu wa mkoa kwamba wote wanaopinga mkataba wa bandari anakabidhi machifu? Ni yale maombi baba aliyoyaomba?